Mount Kenya leaders, mnajua kenye kilifanyika wakati wa handshake wa Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. William Ruto for that time alikuwa deputy president for the Republic of Kenya. So ali blackmail MPs wote wa Mount Kenya ili wamuunge mkono, and then akabaki Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. That means ndio maana mlisikia ile story ya kwamba William Ruto anataka kuimpeach Uhuru Muigai Kenyatta, sababu aliona Uhuru Kenyatta alikuwa na maono mzuri kwa watu wa Mount Kenya, one man one vote one shilling, lakini William Ruto alikuja akaoppose. Then after kutaka ku blackmail Uhuru Kenyatta, sababu mnajua politics is about interest and betrayal. Uhuru Kenyatta aliona penye anaweza kimbilia ni kwa Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga akaenda akafikia ndugu yake Raila Amolo Odinga, akakuja na MP wote. So William Ruto hakuweza ku blackmail Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa agenda ilienda kwa Mount Kenya, wakaanza kukampeni kwamba Raila ni mbaya, Uhuru amefanya handshake na mtu mwenye kumpea kura. After all, story ikaisha, miaka 5 ikaisha, miaka 10, sasa ndio tumeingia William Ruto na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, you have been telling the people of Mount Kenya kwamba wewe ndio una guard State House. Na saa hii Raila Amolo Odinga amefanya handshake na William Ruto. Upende usipende. Ile agenda ulikuwa unaenda kwa unapigia watu wa Mount Kenya wa kwamba Raila ni mbaya, utaki Raila aingie kwa serikali. Raila wapi saa hii? Ako kwa serikali. So William Ruto is very smart upstairs kuliko Rigathi Gachagua. Ndio maana alivunja vyama zote ziko Mount Kenya, ukitaka kujua ni UDA. Vyama za Moses Kuria ilivunjwa. Sasa hii Mount Kenya haina chama, hata wakiamua kujitoa kwa Ruto hakuna chama wako nayo. That's why I love William Ruto. Kadi zake anajua kuplay safe. After all, handshake imetake place. Rigathi Gachagua, sijui sasa utaambia watu wa Mount Kenya nini? Utawaambia sasa ni handshake ni mbaya ama utawaambia nini? Ama utawaambia si handshake? Ni nini kama si handshake? Ile mambo nataka ku blackmail sasa William Ruto through MP wako, hata ukichukua wote, Raila anaweza replace MPs wa Mount Kenya sababu Azimio iko na wabunge wengi. Do you see now how politics is a very dirty game? Ukicheza unareplaciwa. So Rigathi Gachagua akijaribu kucheza na William Ruto anamreplace. So mkisema mlipatia Uhuru, yani mlipatia Raila Amolo Odinga, mlipatia William Ruto 3 million votes from Mount Kenya, na Azimio tulikuwa na more than 5 million votes. So tunaweza waliplace watu wa Mount Kenya, tubaki na votes za Mount Kenya, tubaki na votes za Azimio. That's how politics is a very dirty game. So Rigathi Gachagua, anza kujiprepare kwa unaweza kuwa replaced 2027 na ule uhakika. Na take this to the bank. William Ruto hawatamalizana mzuri na Rigathi Gachagua. Benafika 2027 Raila atakuwa amepenetrate, ameingia kwa serikali na Ruto atakuwa anafanya kazi na Raila Amolo Odinga. Trust me, in politics tuko na option mbili, betrayal and the interest. As long as interest ya Raila Amolo Odinga na ya William Ruto ina converge, hao watu wanafanya kazi pamoja. Sahii bila Raila Amolo Odinga, bila Uhuru Muigai Kenyatta, sijui Rigathi Gachagua ataambia watu wa Mount Kenya nini, sijui atawaambia nini. But for now lazima muanze kujipanga. Hamna chama yenye mnaweza toka chama cha UDA muende wabunge wote, hata mkitoka Ruto anajua atachukua wabunge wengine akiongeza na wa Raila Amolo Odinga. It's a done deal game. So Rigathi Gachagua, start kujiprepare. Sahii hakuna mambo ya kuleta Uhuru Kenyatta mara Raila Amolo Odinga, hawako kwa politics. Jipange, ambia watu wa Mount Kenya ni handshake ama si handshake.